Dar es Salaam.
Usaili wa kutafuta wasanii wenye vipaji kwa ajili ya kuingia kwenye shindano la Klabu Raha Leo Show msimu wa tatu litakalorushwa na TBC1 pamoja na TBC Taifa unaendelea kushika kasi katika fukwe za Coco jijini Dar es Salaam, huku wito ukitolewa kwa washiriki wengi zaidi kujitokeza kwenye usaili huo. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Wamejitokeza kwa wingi katika siku ya pili ya usaili wa kutafuta washiriki katika kipindi cha Klabu Raha Leo Show. Margaret Christopher ni mwandikishaji wa washiriki hao. Hapa anabainisha mwitikio wa wasanii waliojitokeza katika shindano hilo, huku washiriki wakiwa na matumaini ya kuendeleza vipaji vyao.
Fomu walizokuja kuchukua washiriki na kurudisha ni nyingi, na bado ambao wanaokuja kwa siku husika ya kama ni leo hivi wanakuja ni wengi. Kwa hiyo wengine wanakuja wanajazia hapa hapa. Kwa hiyo yani kwa kweli wamejitokeza kwa wingi sana.
Mategemeo yangu ni kufanya tu vizuri, ni perform vizuri ili mashabiki ambao wanaopenda kuniangalia waweze kufurahia na kitu ambacho ninachokuja kukifanya pale.
Mategemeo yangu muweze kusaidia na isitoshe niweze kufanikiwa kufika mbele, naweze kujikomoa katika maisha sasa hivi.
Christine Chokunegela na Chacha Sinda ni wasimamizi wa usaili huo, wanasema msimu huu wasanii wengi wenye vipaji wamejitokeza na hivyo shindano litakuwa la kukata na shoka na lenye burudani tele.
Jinsi ambavyo vipaji tunaviona, mtu akisema ana dance, ana dance rumba kweli, akisema twist, twist kweli, akisema hizo hip hop ni kweli. Kwa hiyo vipaji vipo.
Tunawasisitiza hawa washiriki wanaokuja waje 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 waje, ili tuweze kupata wale watu ambao kweli tunataka tufanyaje tuwapate. Kwa hiyo waje haraka, wasitegemee kwamba tutaongeza siku tu ghafla, hapana.
Ndani ya chumba cha usaili wasanii wakaonyesha vipaji vyao.
Asubuhi tukukicha, minazianza pilika, mchana kutwa kutafuta nikutunze langua.
Zaidi ya washiriki 7,000 mpaka sasa wamejitokeza katika kinyang'anyiro hicho cha usaili kutoka katika mikoa 16 ya Tanzania bara. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Naam, hadi hapo basi tunakamilisha habari za michezo na burudani katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Habari nyingine kama hizi